Jina ni Kisa Bella na hapa niko na CEO wa Msemo TV. Huyu si mwingine ni Pastor George. Leo hii niko hapa kumzungumza naye mawili matatu yale ambayo ulikuwa wenda huyafahamu. Wengi tunafahamu kama mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile alikamatwa na kuweza kufungwa miaka 3 na siku 14, lakini hivi karibuni tunaona ametolewa kwa faini ya shilingi milioni 10 na baadaye ilisemekana kwamba walikosea kwamba ile hukumu yake ilikuwa ina machaguzi ya kutoa faini ama kufungwa, lakini aliweza kutoa hiyo faini shilingi milioni 10 na akaweza kuachiliwa. Sasa Pastor George ana maoni gani kutokana na Mbarikiwa Mwakipesile bwana ni mchungaji mwenzake? Kwa hiyo yeye alipokeaje taarifa za kukamatwa kwa Mbarikiwa Mwakipesile, lakini baada ya kutoka pia yeye anajisikia? Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, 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 amina.
Uko vizuri kabisa?
Kabisa.
Amina. Tumeona Mbarikiwa Mwakipesile ameweza kutoka, ukiwa kama mchungaji ambaye mnafanya kazi moja ya kumtumikia Mungu, una neno gani?
Mimi maneno yangu ni kwamba Mbarikiwa kwa swala la kukamatwa ilikuwa ni halali, kwa sababu katika kumfuatilia fuatilia katika mazungumzo yake, kwanza alikuwa anawasema watumishi wa Mungu wenzake na wanafanya kazi sehemu moja, japo najua baadhi ya watumishi wa Mungu wanaweza kawa wanakosea, lakini kuna namna ya kumuonya mtu. Kama Biblia inasema tutumie hekima, lakini yeye hakutumia hekima. Mfano aliyosema kina Abiudi vibaya, akawaona kama kina Abiudi yani kawasema vibaya sana. Sasa na tukiachana na mambo ya watumishi wenzake, pia alikuwa anaingilia mambo ya serikali. Wakati hayo mambo ya serikali ya serikali ni ya serikali. Kumbuka yeye yupo chini ya government. Kama yuko chini ya government, hakutakiwa kuzungumza mambo ya serikali, anatakiwa achiwe nini serikali. Kama wewe ni mfuatiliaji na msomaji mzuri wa Biblia, kuna sehemu Yesu alisema chapa hii ni ya nani? Wengine wanasema ya Kaisari, wengine akasema ya nani? Akasema Kaisari mpe nani? Kaisari. Tunaposema Kaisari, Kaisari ni serikali, sawa eh? Mambo ya serikali kama mtumishi wa Mungu hutakiwi kuyaingilia. Mfano kama kukosoa fulani ni mbaya, fulani uko hivi. Kwa hiyo ina maana kukamatwa kwake mimi naweza nikasema ni kwa sababu alivunja sheria. Na Tanzania tunaishi kwa sheria. Kuna sheria kuanzia kitongoji, mzee wa nyumba kumi na nini mpaka uongozi wa juu. Lakini sasa hizo sheria zimewekwa ili kutuadabisha na kutuweka katika hali ya nidhamu nzuri. Sasa ina maana yeye alikosea, ndio maana wakawa wamemkamata. Lakini pia nafikiri baada ya mtu kuadhibiwa, ina maana hukumu yake inakuwa ishapita, na pia amejifunza kwa yale aliyofanya kwamba sio mazuri kama mtumishi wa Mungu. Naamini sasa kwa sehemu sasa hivi alipo katika huduma yake atajua jinsi gani anaweza kuifanya huduma yake vizuri. Kwanza namshauri akasajili kanisa lake lile ambalo nani serikali ilikuwa inazungumza kwamba hajasajili, sasa hivi afuate taratibu ili huduma yake iende vizuri. Namba mbili, pia ataacha kuzungumzia mambo ya serikali, atakuwa anamtumikia Mungu, na mimi namsifia, ni mtumishi wa Mungu mzuri, ana nyimbo zake nzuri zinatoka, kwa mfano Dhambi Inaua na vitu vingine. Ni wimbo mzuri kweli, kila mtu anaupenda, kila sehemu ukifika watu wanampenda wengi. Lakini kikubwa ni kwamba yeye anatakiwa anapofanya kazi ya Mungu aifanye huku akiomba hekima ya Mungu. Tunamkumbuka mtumishi wa Mungu Suleiman. Suleiman alimwomba Mungu kitu kimoja, hakumwomba pesa, alimwomba nini? Hekima. Hekima iliweza kumsaidia Suleiman kuishi maisha yake yote. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanatakiwa kuomba kitu kinaitwa nini? Hekima. Kwa hiyo ni hivyo, mimi nafurahi kutoka kwake, naamini atamtumikia Mungu na bado Mungu anamtambua katika huduma na bado Mungu anampenda. Kikubwa tu aache kuwatukana watumishi wa Mungu, afanye kazi ya Mungu, kwa sababu sidhani kama Mungu alimuita kwa sababu ya kusema watumishi wa Mungu. Unajua kuna namna ya kumfikishia mtu ujumbe mtu. Wewe kazi yako ni kuhubiri, watu watasikia, mwenye kubadilika atabadilika, asiyotaka kubadilika hatabadilika, Mungu atashughulika naye. Maana Biblia inasema kwamba Mungu atauku, acheni ngano na nani zikue, lakini mwisho wa siku Mungu ataweka ngano pembeni na vitu vingine pembeni, atahukumu kwa namna hiyo. Kwa hiyo hakuna mwanadamu anaweza kumhukumu mwanadamu mwenzie, kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu ametoka, lakini pia akiendelea kuvunja sheria, sheria itafuata mkondo wake, kitu kama hicho.
Okay. Na umejisikiaje baada ya Mbarikiwa kutoka? Tunaambiwa ama tunasikia kwamba ametoa fine ya shilingi milioni 10.
Swala la kutoa milioni 10 ni kitu cha kawaida, kwa sababu ni katika zile vifungu vya sheria za mahakamani. Kama wameona ni vizuri kumtosa milioni 10 ili aweze kutoka ama kifungo cha miaka 3, hizo ni adhabu za serikali, kwa sababu ni serikali imepanga, Kaisari mpe Kaisari. Kama amefanikiwa kutoa milioni 10 na yuko nje ni vizuri, lakini pia kama angeshindwa angeendelea kukaa wapi kule. Lakini mimi naona ni vizuri katoka, kwa sababu Pia Mungu huwa anamhitaji aendelee kumtumikia Mungu, na sisi tunamhitaji, tunampenda, amtumikie Mungu, ila kikubwa asiendelee kusema watu, hicho tu basi.
Na tunaona baada ya Mbarikiwa kutoka alikuwa ameenda kanisani akawa anaomba analia kwamba Mungu, nilikukosea nini? Je, unadhani ilikuwa ni sahihi kwa Mbarikiwa kuongea maneno yale yalipotoka gerezani ama ni kama alikosea pale mtumishi?
Kwa kawaida Biblia inasema akili ya mwanadamu haitendi yake. Unaweza ukawa na hasira sana, kwa zile hasira ukaenda ukamconvince Mungu nimekosea nini. Sawa, kila kitu unapokwenda kuomba rehema kwa Mungu, kwanza unatakiwa akili yako itulie, uondoe ghadhabu, ili ukiongea na Mungu vizuri.